The American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem.
Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa taifa la Marekani. Mnamo mwaka 1948, gazeti la Chicago Daily Tribune lilidadisi kuwa Mr. Thomas ndiye atakuwa mshindi wa urais nchini Marekani. Kwa mshangao kwa taifa nzima, Harry S. Truman akachukua hatamu ya uongozi. Katika kisa kilichofanana na hicho, mwaka wa 2016 dunia nzima ilimtarajia Bi Hillary Clinton kutangazwa mshindi wa shindano la urais nchini Marekani, lakini tangazo lilikuwa tofauti. Mshindi wa urais alitangazwa kuwa Donald Trump.
Day of prayer, and that'll be on Sunday. It'll be a very special day, and I don't know when this was done last, but it's been a long time ago. Is that a correct statement? It's been a long time ago. So I'm going to sign it, and then a few of the folks will say a few words, and Pastor Jeffress will say a prayer for not only the people so affected, so horribly affected by Hurricane Harvey, but for the people of our nation, and in fact, the people of our world. Yes. Okay. Okay. So this is going to all of you.
Ujumbe uliomsaidia kuingia ikulu ya rais ni ujumbe wake wa kampeni kuwa nitaifanya Marekani kuwa taifa kuu tena. Swali kuu, ni nini kinachoifanya taifa kuwa taifa kuu? Ni uwezo wa kiuchumi au kijeshi? Taifa halifanywi haki kutokana na sheria zinazotungwa bungeni, mbali ni wakati wajumbe wa Mungu wanapotoa sauti zao na kukemea maovu ya taifa na watu kuungama dhambi na makosa yao. Leo kukiukwa kwa haki za kibinadamu kunatendwa waziwazi nchini Marekani. Biblia inaamuru kuheshimu serikali iliyo madarakani. Warumi 13 aya kwanza hadi 4. Yesu kipindi chake hakuzungumzia siasa za nchi, maana alijua uponywaji hautokani na bidii ya watu, mbali suluhisho ni kubadilisha roho za watu. Kama ungetaka kujua hatima ya baadaye ya nchi ya Marekani, soma kisa cha Samson na Delila ndani ya maandiko matakatifu. Mungu alimpatia Samson nguvu nyingi mno ili kuokoa Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. Waamuzi 13 aya 24 hadi 25 na 15 aya 14 hadi 20. Siku za ujanani, Samson alikuwa mwaminifu kwa Mungu na hakuna aliyeweza kusimama mbele zake kipindi hicho. Siku za uzeeni alimwacha Mungu na akapoteza uwezo na nguvu zake hadi anguko lake mikononi mwa adui zake Wafilisti. Waamuzi 16 aya 15 hadi 22. Wakati Samson alipojiunga na maadui wa Israeli kupitia jasusi wa Kifilisti Delila, alitoa siri ya uwezo wake iliyopelekea maangamizi ya maisha yake. Marekani ilikuwa kama Samson kwa kuokoa Waprotestanti walioteswa na kanisa la Kirumi kwa takriban karibia miaka 1200 inayotambulika kama zama za giza. Kipindi hicho ni kutoka mwaka wa 538 AD hadi mwaka 1798 AD. Baada ya Ufaransa kupata ushindi dhidi ya upapa na kumchukua Papa Pius wa sita mateka hadi nchini mwao, mwaka wa 1798 ndiyo kipindi Marekani iliinuka kama taifa jipya duniani. Marekani iliinuka kama taifa la Kiprotestanti, lakini leo wamesahau, na kutokana na mvuto wa kanisa la Kirumi, kanisa hili linawashauri kuleta muungano wa dini na serikali nchini mwao. Ili kufikia lengo lao, kanisa la Kirumi linaunga mkono mikakati ya Waprotestanti katika juhudi zao za kuleta mabadiliko.
Asilimia 80 ya Waevangeliko walimsaidia Trump kuingia uongozini na pia walikuwa mstari wa mbele kumshawishi kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka mji wa Tel Aviv hadi Jerusalem nchini Israel.
We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem.
Watu wa Marekani ni watu waliopata upendeleo mkubwa, lakini wakati watakapowekea vizuizi uhuru wa kidini, kuachilia mbali Uprotestanti na kuunga mkono upapa, hapo kipimo cha hatia yao kitakuwa kimejaa na uasi wa taifa utaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mikono yao juu ya gumba, shimo kubwa, ili kuushika mkono umizimu. Watanyosha mikono ya shimo kubwa lenye kilindi kirefu kushikana na mamlaka ya Rumi, na ndipo chini ya uongozi wa muungano huo wa utatu, nchi hii itafuata nyayo za Rumi katika kukandamiza uhuru wa dhamira. Iwapo watu wanaweza kushawishika kupendelea iwepo sheria ya Jumapili, basi wachungaji na mapadri wanakusudia kutumia ushawishi wao wa pamoja ili kujipatia marekebisho ya kidini katika katiba ya nchi na kulazimisha taifa nzima la Marekani kuitunza Jumapili. Waprotestanti wanafanya kazi kwa kujificha ili kuiweka Jumapili mbele kama walivyofanya Warumi. Katika nchi nzima, upapa unajenga majengo yake marefu na makubwa sana, ambao katika vyumba vyake vya siri mateso yake ya zamani yanarudiwa tena. Wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapoungana na mamlaka ya kidunia ili kuidhinisha dini ya uongo, wakati serikali itakapotumia mamlaka yake kulazimisha amri ya kutegemeza desturi za kanisa, ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya upapa, kwa lugha nyingine, muungano wa dini na serikali, na kutokana na uasi wa taifa dhidi ya amri za Mungu ambao utaishia tu katika maangamizi ya taifa. Kilichotokea kwa Samson kitatokea tena kwa taifa la Marekani chini ya ushawishi wa kanisa la Kirumi ili kuondoa uhuru wa ibada kwa watu wa Mungu. Utakapoona hayo yakitokea, basi anguko la Marekani halitakuwa mbali sana.